Jina yangu ninaitwa Mchungaji Yona Abel. Nimetokea Morogoro. Nimekuja kuwasalimia na niko kwa kijana wangu anaitwa Joseph. Kwa hiyo nimebarikiwa sana kuwa pamoja na ninyi katika ibada hii. Haleluya. Kwa hiyo niko na safari, kuna mahala naenda. Nikaona ni vizuri nije niwasalimie kwa sababu ni muda mrefu, kwa hiyo ikabidi niwepo. Haleluya. Na nimekuwepo hapa ibada ya Ijumaa, tulikuwa pamoja mtumishi wa Mungu askofu alipokuwa akiendelea. Kwa hiyo inawezekana wewe ambaye haukuwepo unaweza ukaniona kama mgeni, lakini tangu Ijumaa nipo pia. Kwa hiyo nyumbani mwa Bwana sio mgeni. Haleluya. Kwa hiyo mimi naitwa Mchungaji Yona. Unaweza ukaenda.
Sijui kama wanakuelewa vizuri. Sijui kama mnaelewa vizuri. Jamani, mnaita Josefu, si ndio Yona huyo? Tuendelee.
Haleluya. Haleluya. Nashukuru sana askofu, umesherehesha vizuri ili mambo yakae vizuri. Amen. Sasa ni namshukuru Mungu sana. Huu ni wakati ambao tunahitaji kuendelea na neno la Mungu. Haleluya. Baada ya neno hili tumetangaziwa tutakuwa na chakula cha meza ya Bwana. Amen. Mwambie jirani yako meza ya Bwana. Hapana, hajasikia. Sema meza ya Bwana. Mwambie tena. Amen. Kwa hiyo nataka tukajifunze tuone, na mtumishi wa Mungu alitufundisha vizuri sana tuliokuwa kwa Ijumaa, lakini kwa sababu bado tunahitaji kuendelea na kuendelea, kwa hiyo ni vizuri tuendelee pia na neno la Mungu asubuhi hii. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kufundisha ama kufahamu kuhusiana na meza ya Bwana na kushiriki hicho chakula. Na kumbuka, swala hili sio kwamba ndio linaanzia hapa, lakini limekuwa tangu zama za Biblia, baba zetu tukizungumza, tukisoma katika Biblia, katika maeneo mbalimbali inazungumzwa. Na kwa kifupi tulifundishwa vizuri sana, na inawezekana tulishajifunza hata kabla ya Ijumaa na kadhalika, lakini ni vizuri pia leo tukajifunza tukaona vitu vingine, kwa sababu Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Amen. Mungu anahitaji kuendelea kupata vitu vipya na ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na nisingependa kuanzia pale kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tulijifunza, lakini ni katika mwendelezo wa meza, somo ambalo linatuandaa kwenda kwenye meza ya Bwana, kwa sababu tulisoma vitu vingi sana siku ya Ijumaa, tuliona vitu vingi, lakini nataka pia tuone kitu fulani ambacho kinaweza kutusaidia. Tunaweza tukaona moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17, tutaanza na mstari wa 12 hadi wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 12 hadi 14.
Soma
Na wale tulio na Biblia kama tumefika, ili tuweze kwenda kwa uzuri sana. Nataka tuone hapa kwa namna ambavyo Mungu, kwa nini meza ya Bwana na kwa nini Mungu kuna nini, lakini pia kuna vitu vingi tutaona. Karibu sana mtumishi wa Mungu msomaji, ili tuweze kwenda. Nafikiri wote tumeshafika sasa. Huko nyuma tumefika, eh? Amen. Basi tunaweza tukasoma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wake wa 12.
Ndio. Wakati ambapo Mungu anampa maelekezo baba yetu wa imani Ibrahim. Amen. Agiza kila inapofika siku ya 8 afanyiwe nini? Tohara. Na Mungu hakuagiza kabisa mtu ambaye hajafanyiwa tohara kushiriki hiki ambacho tunakwenda kukishiriki baadaye. Amen. Kwa nini? Na Mungu akaainisha kwamba hata watu ambao wanaishi ndani ya familia au katika nyumba za watu wa Mungu ambao inawezekana sio wazaliwa wa kuzaliwa, lakini ni sehemu ya familia kwa namna moja au nyingine, au pengine wamenunuliwa kwa fedha. Kwa nini Mungu anazungumzia kwenye masuala ya kununuliwa kwa fedha? Ningependa nisaidie kidogo hapo kwamba unajua katika zama zile kulikuwa na biashara ambayo pia binadamu alikuwa anaweza akauzwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Alikuwa anaweza akauzwa kwa pesa ambayo wangeweza kupatana, ukauzwa kama ambavyo watu wanaweza kauza pengine labda mfugo na kadhalika. Kwa hiyo vitu hivyo vilikuwa vinaendelea na vilikuwa vinafanyika. Na ndio maana Biblia inataja kwamba mzao au mnunuliwa kwa nini? Kwa fedha. Sema mnunuliwa kwa fedha. Kwa hiyo ili mradi tu anaishi katika nyumba ya mtumishi wa Mungu, kwa mtu ambaye Mungu ameweka naye ile agano, ni sharti akiwa wa jinsia ya kiume afanyiwe tohara. Mungu anazungumza wazi wakati ule akimweleza, akimpa majukumu haya Ibrahim kwamba atafanyiwa tohara, na baada ya kufanyiwa tohara huyo mtu atakuwa sawa. Maana agano la Mungu, Mungu aliliweka katika miili yao. Sio kama mnaelewa vizuri. Wakati ule agano lilikuwa kwenye nini? Kwenye miili. Naomba nieleweke vizuri. Agano lilikuwa kwenye miili. Na kwa nini agano lilikuwa kwenye miili? Mungu katika wakati ule aliona kabisa kwamba ni alama ambayo inatofautisha kati ya mtu mwingine wa kawaida na mtu ambaye amefanyiwa tohara, kuwa kwamba waliofanyiwa tohara ni alama ya kwamba hawa ni watu wa Mungu ambao wanaingia kwenye agano lake. Amen. Kumbuka Mungu amekuwa ni Mungu wa maagano. Mungu amekuwa anafanya maagano. Mungu amekuwa ni Mungu ambaye anatimiza agano. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu alikifanya. Kwa hiyo akampa maagizo hayo Ibrahimu, na ili kwamba yaweze kufanyiwa kazi na yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi kwamba na mtu ambaye alionekana hajafanyiwa tohara hakuruhusiwa kushikamana nao, yaani maana yake hakushiriki katika kile chakula, yaani ile meza ya Bwana. Alitengwa. Nini maana ya kutengwa? Nafikiri tunaelewa. Yaani kuwa separated na wao. Maana yake ni kwamba yule yuko nje na nini? Na agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko nje na agano. Kwa lugha nyepesi ninaweza nikaona kwamba tukaona kwamba wale waliokuwa wamefanyiwa tohara ndio watu ambao wanaingia kwenye mfumo wa Mungu sawa sawa na agano jinsi ambavyo alikuwa anaagana pamoja nao. Na imeendelea na kuendelea. Ijumaa mtumishi wa Mungu alifundisha vizuri sana, na sina muda wa kuendelea kurudi huko, lakini najaribu kukuonyesha tu kitu cha kuanzia kwa sababu tunaenda kwenye meza ya Bwana. Kwa nini Mungu aliagiza watu watahiriwe? Na Biblia inazungumza wakati mwingine katika mazingira yetu, wakati mwingine tunapata shida sana. Kwa mfano inapotaja Biblia labda pengine govi katika miili yao. Sina muda sana wa kufafanua kuhusu hicho kwa sababu ni kitu ambacho karibu wengi tunakifahamu, lakini hatuna maana, hatuwezi kuacha kujifunza kwa sababu ya namna ambavyo tunaweza tukaona katika jamii zetu, kwa kuwa Mungu amekiweka wazi ili tuone maana hasa ambayo tunailenga katika kwa habari ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo maana yake katika agano la Mungu, maana yake govi lilikuwa ni kizuizi. Yaani Mungu hakufurahia na alikipenda kabisa kwamba watu wake wawe katika namna fulani. Sasa kwa nini Mungu alisema watu wafanyiwe tohara? Tohara, vitu hivi tunaviona katika jamii yetu ya kawaida, especially hapa Tanzania, kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikishirikiana na mashirika mbalimbali kuendesha kampeni ya kufanya tohara kwa jinsia ya kiume. Amen. Na ili wanapita kote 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 kuhakikisha watu wanafanyia tohara. Lakini haimaanishi kwamba serikali ilikuwa inafanya agano, hapana. Yaani imekuwa tu ni kama desturi ya Kawaida, ustaarabu wa kawaida wa kumtengenezea mtu mazingira ya kuwa salama zaidi ili asije akapata maambukizi ya maradhi. Amen. Lakini Mungu alikuwa na mandate ya kwamba mtu anapofanyiwa tohara. Tohara ni neno la Kiarabu. Kuna tohara, kuna Taurati. Wenzetu wanasema Taurati au tohara. Tohara maana yake ilikuwa inamaanisha kufanyiwa usafi. Amen. Kufanyiwa usafi. Sasa maana yake mtu anakuwa safi. Ilikuwa ni alama ya usafi ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwamba mtu huyu anapofanyiwa tohara, Mungu alikuwa anamtafsiri kama mtu aliyefanywa nini? Usafi, yuko safi. Na ndio maana Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Tunakwenda sawa sawa. Tunaposema Mungu mtakatifu, maana yake Mungu hana doa, ni msafi. Amen. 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 Mungu ni msafi. Na ndio maana anasema kuna sehemu anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo mtoto anayezaliwa na Mungu msafi ni sharti na yeye awe nini? Msafi. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka naye nafikiri atakuwa nyoka. Amen. Atakuwa nyoka. Sasa basi, kwa hiyo Mungu aliagiza kwa namna hiyo, na iliendelea kwa kadri vizazi vilivyokuwa vikiendelea. Lakini kwa sababu ya binadamu jinsi ambavyo tumeendelea kuwa katika hali ya ugumu, tunakuwa katika hali ya ugumu, inawezekana wa kutokuelewa, au inawezekana wakati mwingine kwa makusudi au kwa sababu nyingine zingine. Lakini Mungu ilibidi abadilishe utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi abadilishe utaratibu. Abadilishe utaratibu kwamba kutoka kwenye agano lao aliloliweka kwenye mwili. Sasa na bado watu hawakuweza kuona kwamba wangeweza kutembea na Mungu kwa uzuri na kwa usahihi, kwa sababu walikuwa wanaelewa kwa usahihi. Haikuwa kazi kubwa sana. Mungu ilibidi abadilishe utaratibu, aanzishe mpango wa kuweka agano jingine. Hili linaitwa agano jipya. Mwambie jirani yako agano jipya. Agano jipya. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, Mungu ni Mungu wa maagano. Yaani Mungu anatembea na watu wake kwa maagano. Sasa basi, watumishi mbalimbali, manabii waliokuwepo wakaanza kutabiri kwa Roho wa Mungu kuhusiana na utaratibu ambao Mungu anakwenda kuufanya hivi karibuni, siku zijazo yani. Sasa tunaweza tukaona pia katika kitabu cha Yeremia anazungumza vitu hivi. Anazungumza vitu hivi. Kitabu cha Yeremia, tumeona huko kwamba agano lilikuwa mwilini. Kitabu cha Yeremia sura ya 31, na tunaweza tukaona ule mstari wa 31 pia. Yeremia 31 mstari wa 31. Nataka tuone pia hapo. Sasa mpango wa Mungu unatoka kwenye lile agano kuwa mwilini linakwenda sehemu nyingine, lakini Mungu akiagana vile vile na watu wake. Someji mtumishi wa Mungu uliyefika, endelea kutusaidia kusoma.
Yeremia 31 mstari wake wa 31.
Ndio.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
na nyumba ya Yuda,
na nyumba ya Yuda,
si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao
si kwa mfano wa agano nililofanya na baba zao
katika siku ile nilipowashika mkono
katika siku ile nilipowashika mkono
ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
ambalo agano langu hilo walilivunja,
ambalo agano langu lile walilivunja,
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
ingawa
Mume kwao, asema Bwana.
nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli
Na agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli
baada ya siku Asema Bwana,
Baada ya siku zile asema Bwana,
nitatia sheria yangu ndani yao,
nitatia sheria yangu ndani yao
na katika mioyo yao nitaiandika,
na katika mioyo yao nitaandika,
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu,
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
wala hawatafundishana mtu na jirani yake
na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana.
na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Ishi hapo kwanza. Asante sana. Sasa hili ndio agano tena Mungu anakwenda kuagana na watu wake baada ya ile agano la kwanza ambalo lilikuwa katika miili yao. Amen. Sasa agano hili linahama, linakwenda kwenye mioyo na mioyo yao. Sasa kwa sababu wakati liko kwenye miili, hata wakati wa Musa waliendelea kutembea na zile mbao za mbili zilizokuwa zimeandikwa zile sheria, sawa? Na inawezekana kulikuwa na utaratibu ambao watu walikuwa wanazisoma zile mbao. Unaweza ukawa na visingizio kwa sababu mbao pengine ameazima mtu fulani, sio kama naelewa vizuri. Sasa tunawezaje kusoma amri za Mwenyezi Mungu? Inawezekana tunafanyaje? Sasa Mungu akaona inawezekana kulikuwa ni changamoto. Sasa akaona agano hili jipya liweze kuwa bora zaidi ya lile agano lile la kwanza. Sema amen. Sema amen. Yaani liboreshe zaidi. Maana yake ni kwamba sasa katika hili agano, kwa sababu linakwenda kufanyika katika mioyo yao, na Mungu akatumia falsafa ile ile aliyotumia ya kutahiri miili yao, lakini huku hawatahiri tena miili, ila wanafanya tohara katika mioyo yao. Amen. Angalia katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 4. Yeremia sura ya 4, nikuonyeshe kitu hapo. Amen. Nakuonyesha kitu hapo. Twende haraka kidogo. Twende haraka kidogo. Amen. Amen. Hallelujah. Yeremia sura ile ya 4, tuanzie mstari wa 3. Tutasoma mistari michache tu. Inawezekana tutaishia mstari wa 4.
Yeremia sura ya 4 mstari wake wa 3 na hata ule wa 4.
Ndio.
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu,
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu.
ulimeni udongo katika konde zenu.
Yeremia
Amen. Yeremia sura ya 4
mstari wa 3.
wa 3.
Yes, endelea.
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jitahirini kwa Bwana,
Jitahidi kwa Bwana
mkaziondoe govi za mioyo yenu,
mkaziondoe govi za mioyo yenu,
enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto,
Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto,
ikawaka hata mtu asiweze kuizima,
ikawaka mtu asiweze kuizima,
kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Bwana asifiwe. Anasema sasa, anaonyesha wazi kwamba tohara ile ya mwili inahamia kwenye mioyo. Amen. Maana kwenye mioyo ndipo anapoweka nini? Agano. Sasa mwanzoni anasema kuna haja ya kutifua udongo wa mioyo. Amen. Anatumia mfano tu wa kutifua kwenye, maanake udongo unapotifuliwa unahitaji kupandwa mbegu, lakini hauwezi ukapanda mbegu wakati bado kuna miiba, kunahitaji kufanyika usafi. Amen. Hata katika hali ya kawaida katika mashamba unafyeka, unaondoa miiba, unatoa magugu yote, unalisafisha shamba, unatifua udongo. Sasa hapo unaweza kawa tayari kwa ajili ya kupanda nini? Mbegu. Sasa na neno la Mungu, na Mungu alikusudia moyo wa mwanadamu uweze kuwa store, uweze kuwa toolbox ambayo inaweza inabeba neno la Mungu. Sasa inawezaje kubeba neno la Mungu wakati moyo haujakaa sawa? Ndicho maana Mungu akaona kuna haja ya nini? Ya kutahiri mioyo ya watumishi wake. Amen. Anaagiza kufanya tohara kama ambavyo kulikuwa kunafanyika katika mili, kuna mioyoni pia kunahitaji kufanyika tohara Yaani maana yake mioyo iwe safi, ipate sifa, ipate sifa, ipate sifa ya kuweza kukaa na vitu ambavyo Mungu anataka vikae katika mioyo. Sasa ndiposa anasema itahiriwe mioyo. Sasa ninarudi hapa kwenye pointi yangu ya msingi ambapo tunasoma kwenye Yeremia. Sasa Mungu anaposema tufanye tohara katika mioyo na anaposema tufanye tohara katika moyo, maana yake kwamba badiliko kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili kwa mfano ule ule, lakini hapa sasa lazima fanyike tohara, ifanyike tohara katika mioyo ili kuhakikisha ya kwamba, maana amesema neno lake na sheria yake itaandikwa katika vibao vya mioyo. Haleluya! Sheria yake itaandikwa katika vibao vya mioyo, na kama haijafanyiwa tohara, mioyo inawezaje kuandikika lile neno la Mungu, ile sheria ya neno la Mungu? Na ndiposa akaagiza, kwa sababu kikwazo ni ile tohara ambayo haijafanyika kwenye nini? Kwenye mioyo. Kwa sababu ya tohara ambayo haijafanyika. Na hii Mungu alifanya kwa sababu ya maisha ya kawaida, kama nilivyotangulia kusema kwamba kutokana na maisha ya watu, kutokana na ugumu wa maisha mioyo ya watu, kutokana na namna ambavyo watu wakati mwingine wamekuwa wameishi maisha ya kujichanganya mbele za Mungu. Sasa Mungu anaagiza kwa namna hiyo kwamba kuna umuhimu sana wa kufanya tohara ya mioyo yetu, na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 8, ukisoma katika sura ya 5 ya Mathayo mstari ule wa 8, Biblia inazungumza wazi.
Tasoma Mathayo Mtakatifu sura yake ya 5 mstari ule wa 8.
Amen. Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 8 ndio.
Heri wenye moyo safi,
Heri wenye moyo safi,
maana hao watamwona Mungu.
maana hao watamuona Bwana. Hebu mshangilie Bwana. Heri wenye moyo safi. Ndipo sasa nakurudisha kwamba Mungu aliamua ifanyike tohara kutengeneza mazingira ya moyo ukae safi, uweze kuwa na sifa ambazo Mungu anaweza akatembea. Kumbuka, Mungu hawezi kutembea na moyo ambao hauko safi. Amen. Mungu hawezi kutembea na moyo ambao hauko safi. Unajua usafi unaweza ukawa ukoje? Mungu hawezi kutembea na moyo wenye mashaka mashaka. Mungu hawezi kutembea na moyo ambao hauwezi kumwamini. Mungu hawezi kutembea na moyo ambao una kwenye ndani mle kumejaa makorokoro mengi. Na ndio maana anasema lazima ifanyike tohara. Zipo tabia nyingi ambazo wako nazo wanadamu, hizi zinaweza ikawa kikwazo, na Mungu hawezi kuandika tu kwa sababu anaandika kwenye makorokoro. Ni sharti moyo ufanyiwe usafi, halafu sheria zake ziweze kuandikika katika ubao wa mioyo yetu katika jina la Yesu. Sema amen. Ili iweze kuandikika. Na ndiposa kuna maeneo mengine Mungu alikuwa anazungumza, anasema yeye mwenyewe anachukua jukumu la kuwapa watu wake mioyo ya aina fulani. Amen. Mioyo ya aina fulani. Inawezekana hata sisi tunakwama kwa sababu ya aina ya mioyo tuliyo nayo, ila inawezekana kwa sababu hatujafanya utafiti wa mioyo yetu ikoje. Haleluya! Usipokuwa na moyo wenye sifa ya kutembea na Mungu, ni ngumu sana kumwelewa Mungu. Namkumbuka Daudi akasema, niumbie moyo safi. Si kama mnanielewa vizuri. Sasa haimaanishi wakati anaomba hakuwa na moyo. Amen. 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 Ulishawahi kujiuliza kwa nini aombe aumbiwe moyo wakati anaomba hakuwa na moyo? Amen. Ila moyo anagundua ule moyo aliokuwa nao before haukuwa na sifa za kuweza kumwelekea Mungu na kukaa sawasawa na Mungu kwa viwango ambavyo Mungu anataka. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya dosari chache chache ambazo zilikuwa zinaonekana katika mioyo kwa dhahiri. Ndiposa akasema niumbie moyo safi. Anasema fanya roho iliyotulia ndani yangu. Amen. Na ndio maana kuna watu wengi leo sio watulivu katika uwepo wa Mungu, sio watulivu katika mambo ya Mungu, sio watulivu kivyo.
Papara zinakuwa ni nyingi, ni ngumu kuelewa Mungu anasema nini. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, unaweza ukatengeneza moyo wako? Hauwezi, ila Mungu anaweza kutengeneza. Huyo ndio fundi mtaalamu. Si kama unaelewa vizuri. Anajua wapi pamekorofisha, anajua wapi hapako sawa. Amen. Sasa kuna kitu hapa nataka tuangalie. Anasema kwa hiyo agano akaliweka moyoni. Kwenye Yeremia 32 mstari wa 38 hadi 40. Hebu tusome hapo. Yeremia 32, 38 mstari hadi 40.
Tasoma Yeremia 32, 38 mstari wake mpaka 40.
Amen. Amen.
Biblia inasema,
Ndio.
nao watakuwa watu wangu,
Nao watakuwa watu wangu,
nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitawapa moyo mmoja.
nami nitawapa moyo mmoja. Haleluya. Amen. Hebu tulia kidogo, twende kwa mapozi kidogo tunaposoma. Nami nitawapa moyo mmoja. Yaani mpango wa Mungu ni kuwapa watu wake aina ya moyo wa aina hii. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si kama unanielewa vizuri. Yaani mpango wa Mungu ni kuwapa watu wake moyo wa aina moja. Kwa sababu kwanza tunamwamini Bwana mmoja. Amen. Tumaini letu la aina moja. Haleluya. Ushirika wetu ni wa aina moja, tunashirika, ni washirika wa Mungu Baba. Haleluya. Tunakuwa washirika. Haleluya. Moyo wa aina moja. Mwambie jirani yako, moyo wa aina moja. Moyo wa aina moja. Amen. Tumie mtumishi wa Bwana.
Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao.
Ndio. Ndio.
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema.
Ndio. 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 Ndio.
Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache.
Ndio. Amen. Haleluya. Anasema moja ya kitu cha maana sana. Haleluya. Amen. Anasema atatupa moyo wa aina hii. Halafu anatupa kicho. Sema kicho. Sema kicho. Nini maana ya kicho? Kicho ni ile hali ya kumcha Mungu, yani fearness kwa kimombo. Yaani ile hali ya kumwogopa Mungu anaiweka. Haleluya. Amen. Na ndio maana tulisema ya kwamba wakati wa Agano la Kale, unaonaje mtu amesafiri akaziacha zile mbao kule nyumbani? Inawezekana asingekumbuka habari za amri za Mungu, si kama naelewa vizuri. Lakini sasa hivi anaboresha sheria zake, anaziandika kwenye moyo ulio safi wa aina moja, ili unaposafiri aidha kwenda Nairobi, kwenda Kampala, kwenda sijui wapi huko unakokwenda, hofu ya Mungu iko ndani yako. Hautahitaji awepo mtu wa kukuangalia. Haleluya. Hautahitaji mtu, yani hofu ya Mungu itakuwa pamoja na wewe wakati wowote. Mnamkumbuka Yusufu? Wangapi wanamkumbuka Yusufu? Wangapi wanamkumbuka Yusufu? Mnajua Yusufu, niliwaambia zamani watu walikuwa wanauzwa. Yusufu aliuzwa. Si mnakumbuka eh? Sasa alipouzwa huko watu wakapiga hela, alafu Yusufu akaendelea kusota. Si kama mnaelewa vizuri? Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana. Leo kungekuwa na hiyo biashara, watu leo ingekuwa ni balaa mno. Unauzwa, halafu watu wanatengeneza hela. Sasa pointi yangu sio kuuza, pointi yangu iko hapa. Yusufu alipouzwa, aliuzwa kwenye taifa ambako inaonekana katika hali ya kawaida Mungu hayupo, Mungu wao. Maana Mungu alimwacha Israeli. Sawa eh? Sasa huko alikouzwa, baada ya kutokea mazingira ya kutaka kumkosea Mungu, Hakukuwepo na mtu yoyote ambaye angeweza kumsimamia. Hakukuwepo na mtu yoyote ambaye angeweza kumwambia bwana, hii ni dhambi. Lakini yeye mwenyewe binafsi kwenye moyo wake, kwa sababu hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake, alikataa kumtenda Mungu dhambi. Amen. Sio kama unanielewa vizuri? Sio kama unanielewa vizuri? Yaani binafsi, maana yake ni kwamba swala la kumcha Mungu sio swala la public, sio swala la umma, ni swala linaloanza na mtu mmoja mmoja na moyo wake. Yaani swala la kumcha Mungu hii ni individual kabisa, hii ni ya kwako mwenyewe, unahitaji kujisimamia. Swala la kuangalia, je, hofu ya Mungu unayo? Yusufu alijisimamia. Hiki ndicho nataka kukuonyesha kwamba anasema na hofu yangu ataiweka ndani yao ili wafanye nini? Wasimuache. Haleluya. Wangapi leo watu wanataka kumwacha Yesu? Wangapi watu leo wanatamani wawe kama watu wa dunia? Ni kwa sababu ya hofu ya Mungu, aina ya moyo ndani mwao, Mungu hajaweka ile hofu ya dhati. Sio kama unanielewa vizuri? Ukiweka moyo wa hofu halafu na neno la Mungu likakaa moyoni. Biblia inazungumza katika Zaburi ya 119, nafikiri ule mstari wa 11. Anasema Daudi yule anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Sio kama unanielewa vizuri? Nisije nikakutenda dhambi nani? Bwana. Yaani mahala ambapo unaweza ukastore neno la Mungu ni kwenye moyo ulioandaliwa vizuri barabara kwa ajili ya kutunza nini? Agano na Mungu wake. Amen. Neno la Mungu halikai mabegani, linakaa kwenye moyo. Amen. Na ndio maana Yesu alizungumza wazi, mawazo mabaya sijui na vitu vingine vyote vinatakiwa, havitakiwi vikae moyoni. Tunatakiwa tuweke vitu vizuri ambavyo vinaweza vikasababisha ya kwamba Mungu akakaa ndani yetu. Na hiyo ndio sehemu ambayo Mungu amejichagulia kukaa. Na mara nyingi sisi tunajaribu kuangalia, anasema neno lake linakaa ndani. Neno la Mungu likikaa ndani, maana yake Yesu anakaa ndani. Haleluya. Kabla ya kuwa Yesu alikuwa anaitwa neno. Kwa hiyo anapokaa anakaa kama neno. Amen. Hakai kama Mwokozi, anakaa kama neno. Na neno ndio linaweza likawa uzima, neno ndio linaweza likafanyika chochote, neno linaweza likafanyika chochote. Sio kama unanielewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa maana ndani ya moyo Mungu akakusudia liwekwe hili agano. Sasa anasema kuna vitu hapa tuangalie kwa haraka haraka. Anasema mambo ya kufahamu hapa ni kwamba Mungu anatupa moyo mmoja, moyo mpya. Lakini pia unaweza ukaiona katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 17. Hatutasoma kwa sababu ya muda tunavyohitaji kwenda nao vizuri. Amen. Zaburi sura ya 51 mstari wa 17. Lakini jambo jingine la pili anasema kutia kicho ndani yetu. Sema kutia kicho. Kuweka hofu ndani yetu. Yaani wakati mwingine tunapoishi mbele za Mungu hatuhitaji kuwa na mazoea, lazima Mungu aogopwe. Amen. Amen. Mungu sio kumzoea. Mungu anaweza kuua, Mungu anaweza kuhuisha, Mungu anaweza kutajirisha, Mungu anaweza kukufanya uwe fukara plus kabisa kuku kuliko mtu yeyote, na anaweza kufanya chochote wakati wowote. Ndio maana anapaswa kuogopwa. Haleluya. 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 Kama unanielewa punga mkono namna hii. Ndio maana ni Mungu wa kuogopwa. Ndio maana anahitaji kuweka kichwa. Angeweka mazoea, tukaa tunakaa kwake tu kisanii sanii, anasema ataweka moyo wa kicho ndani yetu ili tusimwache. Amen. Na huu moyo ambao unakuwa na kichwa unakuwa umeungamana kabisa na yeye mwenyewe, anaposema unaogopa. Haleluya. Haleluya. Amen. Pointi nyingine anasema kufuata njia moja tu. Amen. Amen. Kufuata njia nini? Moja tu. Kufuata njia moja tu. Inawezekana tukawa na njia nyingi. Ndio maisha ambayo watu tunaweza tukaishi. Mtu anaweza kawa na njia nyingi, lakini Mungu anataka tufuate njia moja tu. Na anaposema njia moja, Biblia inazungumza wazi katika Injili kwamba Yesu anajieleza wazi kwamba mimi ndimi njia, kweli na nini? Hiyo ndio njia moja, hatuna njia mbili. Haleluya. Mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya nani? Hiyo ndio njia moja. Amen. Amen. Alafu anasema kumcha yeye siku zetu zote. Ndio maana anasema ataweka moyo, ataiweka hiyo hofu ndani yetu. Naomba tusome hapa kwenye hili neno. Hili andiko kwenye kitabu cha Luka. Luka nafikiri sura ya kwanza mstari wa 75. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 75. Alafu pointi nyingine ya nne, kukataa moyo mbovu. Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 75.
Nitasoma Luka sura ya kwanza mstari wake wa 75.
Amen. Ndio.
Kwa utakatifu na kwa haki.
Kwa utakatifu.